In Kathaa village of Machakos County, the unmistakable signs of a looming crisis lie bare on the land. Wilting crops, cracked soil, and maize stems stiff from thirst. The rains that farmers hoped for never came, and now the people of Machakos fear the familiar cycle of hunger. For Jackson Nzioka, a retired farmer, the losses are becoming painfully clear.
Shamba langu ni ya eka 1 na nimepanda mwaka huu, lakini mvua hakuna. Mahindi hakukuwa mzuri, na miaka hiyo iliyopita nilikuwa navuna gunia kama 10 ama 15.
Across the ridge, his brother Jones Kiilu echoes the same fear. Fertilizer paid for, land tilled, seeds planted, yet nothing to harvest.
Nina shamba kama eka 1.5, na kwa vile zinaendelea, nilikuwa nangoja mvua, zingine ni kama zinanyauka, na mimi naendelea tu na kuomba Mungu nione kama mvua inaweza kunyesha ili nisaidike. Kama mvua haitanyesha nitapata hasara, kwa maana nilikuwa na wakati wa kupalilia nilikuwa naweka mbolea kama fertilizer, nilikuwa nagharamia kama kulima na ng'ombe, nimepeana kama kandarasi nilimiwe, lakini hiyo yote nikaona nimeambulia patupu, kwa maana nilikuwa na ngoja nivune, lakini vile zimekauka sasa ndio nikaona hapo ni kama nimeenda hasara.
But amid the withering fields, a new seed of hope is sprouting. Residents here have embarked on an ambitious community-driven project, a water harvesting dam designed to secure their future against the unforgiving climate. Leading the initiative is Professor Paul Mwania, who first rallied the villagers.
The idea was purely to help the people or the locals on how to come together, pool resources together, commit themselves to even voluntarily do the work without being paid for the purposes of assuring ourselves that in future we shall have enough water that can be able to sustain our livelihoods. And that's why we are here. And if you look at the situation even around me now, you realize that most of the crops are drying because there is not enough rain. But if this river was full of water, then one thing we'll be able to be sure that people can be able to irrigate their farms and will still be able to get optimal output from the same arrangement.
Professor Mwania says the nearby Kathaana River, though seasonal, holds enough potential to turn the area green again, if only the water can be harvested and stored.
And because Kathaana is a permanent river, then we can be sure that in the coming years we can have all the water that goes all the way to the Indian Ocean collected around this place and assisting our people do what we call irrigation. And by doing so, then we can be sure that we can promise on what we call food security.
As the dam nears completion, farmers are beginning to see a lifeline.
Kama mimi, siku za usoni, hii mradi itakuja kutusaidia pamoja na watoto yangu na wenye, tuseme wenye kijiji area hii, kwa sababu kama sisi tunafanya irrigation ya kuzuia maji, tutakuja faidika pakubwa zaidi, maana hii maji ni kama tunaweza tegemea mwaka na mwaka, maana inaendelea na kwisha, na tunatumaini ikiisha tutaweza kufaidika pakubwa zaidi.
Mradi huu Mungu akitusaidia tupate mvua, tutaweza kuwa na maji ya kutosha, na watu wa area hii, hasa sisi tuna furaha, tutaweza kuongeza upanzi wa mimea. Watu wengi hapa wanategemea irrigation, wanaona huu mradi utasaidia kupanua scale ili tuweze kulima na kupata mali.
Young people too are embracing the project as an economic opportunity and a way to keep themselves meaningfully engaged.
Juu wenyewe kumekauka, mahindi yenye iko imekauka, tunaweza panda napier grass, upata hadi wanyama wetu hawatakufa, tutapata kitu kama maziwa, ng'ombe zinasaidia kulima, upate maisha itakuwa tu smart. Juu sasa ukiangalia gava ya Kenya venye iko, hakuna job iko. Yenyewe itabidi si kama youth man tunajiajiri huku shambani, Unapata tumesaidia, tunaweza saidia wazazi wetu. Pia sisi kama wanarika tunajiinua. Unapata saa life itakuwa ngumu venye iko. Unapata tuko na hustle yenye tunaweza jitafutia. Unapata saa vijana watakuwa idle, upata wanaweza anza kutumia mihadarati, wanaweza ingia katika tabia zenye hazifai.
For many households, the challenge goes beyond wilting crops. It is about survival.
Tulikuwa tunapanda mimea kitambo kitambo, hata kabla hujavuna unapata imekauka. Wakati mwingine nafikia kiwango hata mnaanza kupanda mimea yenu, baada ya miezi 2 hivi unapata maji yenye iko kwa mto nayo imekauka. Kaa tukitazamia kwa sasa upande wa mimea hatuendelei poa, juu mimea imeanza kukauka. Kwa hivyo matumaini ya chakula ya kutosha hiyo haiko kwa sasa. Kwa hivyo hata maakuli haitakuwa yenye unafaa kukula kama kawaida asubuhi saa 7 na jioni.
With the drought deepening, parents fear school children could suffer the most.
Lakini tukiangalia sasa kiangazi kimeingia, na tunaomba tu Mungu atujalie, la sivyo sasa serikali tunaomba iweze kuingilia na kusaidia watu, kwa sababu kuna njaa tayari. Watoto wa shule watahitaji msaada ili waweze kuendelea na masomo, maana mtoto akiwa na njaa hawezi kusoma vizuri. Kwa hivyo naomba serikali yetu, maana wana macho na wanaona area hii na sehemu zingine za nchi yetu ya Kenya, wapate kutafuta hela na kusaidia watu na chakula.
And even as hope rises, the hardship remains real. For residents like Stephen Muia Mutua, the pain is immediate.
Hii mto inanyauka wakati wa kiangazi, na wale wakaazi wa karibu huwa wanategemea kwa kulima. Zaidi ya yote tunapanda mboga na mimea na ng'ombe bado zinakunywa kwa hii mto. Kwa hivyo wakati wa kiangazi inakauka wakati mimea yetu iko kwa shamba, na inakuwa ni wazi wakati mimea imekosa maji kwa wakati ufaao, inanyauka. Kwa hivyo tunaenda hasara kwa sababu tunalima kilimo biashara, na kama tumenunua mbegu kwa pesa na wale wanalima tunaandika watu wa kufanya kibarua kulimia hiyo mboga zetu, basi kama zinanyauka tunaenda hasara.
But the villagers are pressing on, determined that their suffering will not be in vain.
Uchumi wa area utainuka, upate saa maisha iko sawa. Sasa hii mradi hata wakati wa kiangazi maji pale venye mnaiona haitakuwa inakauka, maji itakuwa sawa, upate hadi maisha itakuwa smart, tutalima, area itakuwa green, kila kitu kitakuwa sawa.
If it doesn't rain, I'm seeing a situation where likely we are going to have a very bad drought. We are going to have a lot of hunger. And what I can actually request the government is to see whether we can be able to invest more in such kind of projects. Because like when I talk to the locals here, they are actually struggling so much. Because committing yourself to come and work without being paid is not a small business. And if we could have the government invest more money into this kind of projects, then we can be sure that in the years to come, people cannot rely on rainfall, but they can be able to rely on irrigation.
Back at the construction site, the sound of shovels against gravel signals a community refusing to surrender to climate change. For brothers Jackson and Jones, whose farms sit closest to the dam, the promise is deeply personal.
Hii mradi kwa saa hizi ni mzuri, kwa maana tutafaidika shauri ya maji na upande kwangu, kwa maana shamba langu iko karibu, naona nafaidika sana, na nimeshawapatia changarawe kutoka kwa hiyo shamba ndio tumalize hii.
As the sun dips over Machakos, the half-built reservoir stands as a silent pledge of resilience, unity, and a community rewriting its own destiny. Because here in Kadar village, rain may fail, but hope has not. Reporting for the Catholic Focus Special News Feature, my name is Asasha Elizabeth.